وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Awali ya yote nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, moja kwa moja tuende katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katika zama kama hizi, muda kama huu, alikuwa vipi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Tukiwa mimi na wewe tunafatana, tunakwenda katika nyumba ya Bwana Mtume, tunakutana hapo na si mwingine, tunakutana naye mkewe Bi Aisha alayhi salatu wassalam. Tunamkuta Ummul Mu'minin, mama wa Waislamu, tunamkuta katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Moja kwa moja tunamuuliza kama vile masahaba walipokwenda kumuuliza mama huyu wa Waislamu. Na hivi leo mimi na wewe tunamuuliza mama huyu, vipi atuambie alikuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama katika muda kama huu. Watukufu wa Kiislamu, katika khutba yetu hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tukiwa tunamwangalia mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tunakutana na maelezo na maneno ambayo ya mtukufu wa daraja, lakini yakiwa yanaelezewa na mama huyu, naye si mwingine ni mke wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Amesema Bibi Aisha, qultu ya Rasulullah. Bibi Aisha akiwa anaulizwa maswali, Bibi Aisha akiwa anatupa habari mimi na wewe katika muda kama huu, anasema kana Rasulullah, alikuwa Bwana Mtume, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, idha dakhala al-ashru, pindi atakapoingia hiyo al-ashru. Hapa wenyewe tukapewa tafsiri ai al-ashru al-akhira, Bwana Mtume akiingia katika lile kumi la mwisho min Ramadhana, kumi ambalo lipo katika mwezi wa Ramadhani, Bwana Mtume alikuwa vipi? Bibi Aisha anasema shadda mizarahu, alikuwa anafunga kibwebwe chake, alikuwa anaikaza nguo yake ya chini. Maana yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kumi la mwisho alikuwa anafanya sana mambo ya kheri, anakithirisha kuliko miezi mingine, kuliko masiku mengine. Bwana Mtume katika kumi la mwisho ndio alikuwa anafanya mambo ya kheri mengi kuliko miezi mingine. Hapa biasafi shadid, kwa masikitiko ambayo makubwa sana, leo hii kila tunapokwenda mbele kwetu sisi unakuwa mzigo mkubwa. Kila tunapozidi kuwa Ramadhani tunaimaliza, mimi na wewe ndio ibada zinapungua, hata watu wanaikimbia misikiti. Aina nahnu wa Rasulullah, tupo wapi sisi na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Bwana Mtume alikuwa akiingia kumi la mwisho, basi ndio anajitahidi katika kufanya mambo ya kheri. Bibi Aisha, moja ya mambo ya kheri aliyozungumza, anasema alikuwa wa ahya lailahu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kumi la mwisho alikuwa anahuisha usiku, bimaana alikuwa anakesha usiku. Mimi na wewe toka ilipoingia ile siku ya kwanza ya 21, angalau ulikesha japo dakika 5. 22 angalau ulikesha japo dakika 5. 23 angalau ulikesha dakika 5. Mpaka leo hii angalau umeweka nia lau ukeshe dakika 5, maana yake uko hoi. Unasema nimechoka, uji umenichosha, futari siku hizi bwana zimekuwa mihogo inalevya. Yani ile kuswali tu tarawih kwako wewe unakuwa unaswali kwa tabu, kwa shida. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu anatuambia kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili nyinyi muwe wacha Mungu. Mcha Mungu gani sasa hawezi kumfuata yule ambaye aliyeuleta ucha Mungu? Na wakati tunaambiwa wama atakumur rasulun fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, alichokuleteni bwana mtume kichukueni. Tumeletewa katika kumi la mwisho. Kumbe kumi la mwisho bwana mtume alikuwa anakesha. Mimi na wewe tushafanya angalau mara moja japo dakika 5 tumefanya, matokeo yake tunakoroma, tunalala. Lakini mwangalie Bibi Aisha anaendelea kusema, je, alikuwa anakesha peke yake? Anasema wa aiqadha ahlahu. Katika kumi hili la mwisho tukiwa tunasema neno kwanza ahya, anahuisha lailahu, ule usiku wake anauhuisha. Ukiangalia baadhi ya watafsiri wanasema mpaka alikuwa anajitenga na wake zake. Kipindi hichi anajitenga usiku akiwa anamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa anamlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume ambaye ameambiwa tayari tumekusamehe madhambi yako, kasamehewa madhambi, lakini bado anataka radhi za Allah. Mimi na wewe mwenye midhambi, mizigo kwa mizigo, milima kwa milima, bado Ramadhani inakwisha, mimi na wewe ndio hatutaki msikiti. Ramadhani inakwisha, basi hata ile tarawehe ambayo inaswaliwa Ramadhani mpaka Ramadhani, na wewe unakuwa unakimbia kuswali tarawehe. Uko wapi ucha Mungu sasa? Ile kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Ucha Mungu uko wapi wa kukimbia misikiti? Ucha Mungu uko wapi wa kuto kuswali swala ambayo huwa inaswaliwa Ramadhani mpaka Ramadhani? Tarawih utakuta misikiti ilikuwa inajaa. Sasa hivi watu wanaambia misikiti muaddau muaddau, msikiti wanaiaga. Sio ghaladh jamani la Ramadhani. Ramadhani imekuja lengo tuwe wacha Mungu. Ndiyo tunaonyeshwa ucha Mungu huu wa Bwana Mtume Muhammadin, mpaka wake zake anakuwa nao mbali kwa ajili ya Maula Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja anajua ile kukutana tu na mkeo unaandikiwa thawabu, lakini Bwana Mtume alikuwa anataka moja kwa moja awe anazungumza na Maula Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi kama hichi. Hajui kama mwaka mwingine atafika, bonasi ndiyo inaondoka. Kama unavyojua bonasi za mitandao, na sisi binadamu Allah ndio hii bonasi yetu ametuwekea. Leo jambo dogo ukilifanya katika mwezi kama huu, thawabu zake haziwi hata katika mfanano katika miezi mingine iliyobaki. Mimi na wewe tunataka nini? Tunataka mapenzi gani Allah atupende? Ndugu yangu, nakuhusia pamoja na kuhusia nafsi yangu, kuanzia leo hii anza kukesha kwa ajili ya Allah. Mkabidhi Allah usingizi wako, mkabidhi Allah nafsi yako. Kuwa mwenye kumwomba Allah ukiwa unaweka usiku wako, ukiwa uko macho unamlilia Maula Subhanahu wa Ta'ala.
Hiki ndio kipindi alivyokuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tena alikuwa wa aiqadha, alikuwa anawaamsha kina nani? Ahlahu, mpaka wake zake anawaamsha muda kama huu. Mimi na wewe ushamwamsha mkeo? Wewe unakoroma, utamwamshaje mkeo? Yaani mmekuwa tu kama redio ndani, huyu anakoromea huku, huyu huku, hafikirii hata kitu chochote. Si hasara kila mmoja katika muda kama huu, mwanangu nitamnunulia nguo ngapi mimi? Unawaza, unakopa kwa ajili ya mwanao. Hatusemi kitu haram, bala, lakini aina gharad, lengo la wewe la kumfuata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam liko wapi? Ndugu yangu, kipindi hichi tuwaamshe na wake zetu kwa ajili ya kufanya ibada usiku. Ndugu zanguni, ndani ya kumi hili la mwisho kuna siku ambayo inaitwa Lailatul Qadr, kama Allah aliposema Bismillahir Rahmanir Rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khayrun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salam hiya hatta matla'il fajr. Allah anaeleza katika aya, katika sura hii Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kuelezea inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa cheo. Wama adraka ma lailatul qadr, na kitu gani kitakujulisha wewe huo usiku wa cheo? Lailatul Qadr, usiku wa cheo, khairun, ni bora, min alfi shahr, kuliko miezi 1000. Usiku mmoja ni bora kuliko miezi 1000 kwa usiku mmoja tu. La ilaha illa Allah. Tanazzalu almalaika, ndani ya usiku huo wanatelemka malaika, lakini tukaambiwa waruhu fiha, japokuwa na yeye malaika, Mwenyezi Mungu akasema tena waruhu, na malaika tu Jibril anatelemka katika usiku huo. Kwa nini? Biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola wao, min kulli amri, katika kila jambo. Salamun hiya, ni amani usiku huo, hatta matlai alfajr, mpaka inapochomoza alfajr. Hapa nataka niseme nini ndugu yangu? Hapa kuna makusudio makubwa ndani ya hii sura. Lau tukiamua kuyazungumzia makusudio yake tunaweza tukamaliza mwaka mzima, lakini nataka nikwambie ndugu yangu kitu kimoja tu. Umeshindwa basi kukesha masiku yoyote, kesha siku ya Lailatul Qadr. Japokuwa wanachuoni wamekhtalifiana siku gani ya Lailatul Qadr. Wapo walioanza kusema tokea mwanzo wa Ramadhani, wapo waliosema mwezi 21, wapo waliosema mwezi 23, wapo waliosema mwezi 25, wapo waliosema mwezi 27, wapo waliosema mwezi 29. Nikwambie kuanzia leo tafuta katika witiri hiyo, katafute katika mahesabu hayo ya witiri. Lakini japokuwa wanawachuoni wengi wakakubaliana mwezi 27, basi angalau huwezi kukesha makumi yote, basi tafuta ndani ya zile siku za Lailatul Qadr. Huwezi kutafuta siku zote, basi angalau katika mwezi 27 tafuta ili upate radhi za Allah. Siku hiyo ni bora, siku hiyo ukiomba chochote Allah atakupa. Siku hiyo ina ubora mwingi. Lau tukichukua tukiamua kuzungumza mabora yake, hutuba itakuwa ni ndogo sana, na hususan kwa vile leo tumechelewa. Nikwambie usikose kukesha angalau siku moja. Mara ngapi umekesha wewe kwa ajili ya mpira? Mara ngapi umekesha kwa ajili ya mpira na ndani yake unapata maudhi ya kufungwa? Baada ya kukesha kwa ajili ya raha, Alafu baada ya hapo usingizi hauji. Nini? Umefungwa 5 timu yako na usingizi hauji. Watu wanaadhini alfajiri, usingizi hauji. Hasira, umefanyaje? Umefungwa, hujachangia hata senti 5 katika hiyo timu. Lakini nini? Mapenzi. Hivi wewe unashindwa vipi kutengeneza mapenzi yako kwa ajili ya Allah? Hivi wewe unashindwa vipi kutengeneza mapenzi yako kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammadin? Leo mapenzi tunajenga kwa ajili ya timu. Mtu anakasirika mchezaji fulani kauzwa, mtu anakasirika kwa nini timu yetu inafungwa. Lakini hakuna hata mmoja mtu akakasirika kwa ajili gani mimi sijakesha usiku kwa ajili ya Allah. La ilaha illa Allah. Tubu ila Allah taubatan nasuha, tubieni kwa Allah toba iliyokuwa ya kweli kabisa, kwa kuacha mambo ya haram, kwa kuendelea kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, lakini vile vile mwisho wa mwezi huu, mwisho wa kumi hili, kuna kitu kinaitwa zakatul fitri. Kuna kitu kinaitwa zakatul fitri. Niweze kukuhimiza, kwani leo jamani ndiyo Ijumaa ya mwisho. Ukisikia Ijumaa nyingine sio Ramadhani hiyo. Ijumaa nyingine ukisikia maana yake ni sikukuu. Sasa naanza kukumbusha kuna kitu kinaitwa zakatul fitri. Kwa haraka haraka, zakatul fitri ni chakula ambacho anachokitoa yule ambaye mwenye uwezo wa chakula ndani ya ile siku ya Idi. Kama wewe una uwezo wa kuweza kuwalishiza familia yako asubuhi, mchana na ile jioni mpaka kuzama kwa jua, unacho chakula hicho, alafu ukawa una ziada, basi wewe inakupasa utoe zakatul fitri. Zakatul fitri inampasa nani na nani? Zakatul fitri inampasa kila mmoja yule ambaye aliyekuwa yupo hai. Nikimchukua angalau imamu mmoja tu, angalau imamu mmoja, nimzungumzie angalau Imamu na Shafi'i rahimahullah. Imamu Shafi anasema hata kama mtoto amezaliwa ile siku ya 29 au siku ya 30, maana mfano kazaliwa siku ya 29, amezaliwa kabla ya jua halijazama, kabla ya jua kuzama, mtoto huyo mdogo ndiyo kwanza amezaliwa leo kabla ya jua kuzama, mwezi 29 amezaliwa, alafu ndio jua likazama, basi siku hiyo na mwezi ukaandama mwezi 29 mfano, basi mtoto huyu naye itapasa atolewe zakatul fitri.
Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, Allah sifa yake, inna Allaha ma'al ladhina taqaw, Mungu yu pamoja na wale wenye kumcha. Kwa maana wewe mlezi, wewe baba, unawatolea zakatul fitri wale.
Mungu yuko pamoja na wale wenye kumcha yeye. Ukiwa unamcha Allah, basi Mungu atakuwa yuko pamoja na wewe, maana utakachokitaka chochote kwa Allah, Mungu atakupa. Allah atakunusuru kwa mambo mbalimbali hapa duniani na kesho akhira. Ukiwa vipi? Ukiwa ule una upamoja na Allah. Upamoja na Allah vipi? Wewe kufuata amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Muangalie Bwana Mtume alikuwa vipi katika kumi hili, muangalie Bwana Mtume alikuwa vipi katika siku ya sikukuu, ili ndugu yangu mimi na wewe tupate kufuzu. Mwenyezi Mungu tujalie tuwe pamoja na wenye kufuzu. Faqad faza almuttaqun inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد شفيع الأمة. اللهم ارض عن أبي بكر الصديق التقي وعمر الفاروق النقي وعثمان ذي نورين الزكي وعلي الرفي الرضي، وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.